Siku ile bwana ndivyo tena nilikuwa naenda makaburini pale, kumbe watu wakawa na harakati wanazika pale.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hilo hilo jina.
Ndio hilo hilo. Kwa hiyo ni mtu mtakatifu sana.
Mtu mtakatifu mtukufu.
Mtukufu mwenyewe. Sema mtukufu, nakula nini?
Nakula ugoro.
Nakula ugoro.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, hujambo na habari wakati mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale ulipo. Leo ni siku nyingine tena kama ambavyo ilivyo ada, sisi ni marafiki wa karibu sana kati yetu mimi na wewe, lakini kuambie tu kwamba The Judges TV huwa tunakupenyezea zile mbili na tatu, hasa ukiachana na michezo, burudani, lakini pia masuala mbalimbali ya kisiasa. Lakini kutokana na hivyo kuna vipaji vingi sana mtaani kutokana na wale watu mbalimbali ambao wamekuwa wana vipaji tofauti tofauti. Wengine wana vipaji vya kucheza mpira, wengine wana vipaji vya kuigiza, lakini mtu ambaye mnamuona nipo naye hapa anaitwa Mtukufu, lakini kwa namna moja ama nyingine yeye amejikita kwenye comedian kutokana na namna jinsi ambavyo kipaji ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, yeye kaamua kufurahisha jamii. Kama una stress basi Mtukufu yeye anakutoa stress kutokana na namna jinsi ambavyo amebarikiwa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nakuletea exclusive interview hii nikipiga na Mtukufu kuongea masuala mbalimbali, namna jinsi ambavyo anapiga kazi zake, namna jinsi ambavyo ana react katika kuchekesha mtu, kwa sababu najua bwana mtu mzima kumchekesha ni kitu kigumu sana, lakini mengi tunaenda kuyafahamu kuhusiana na Mtukufu, namna jinsi ambavyo anafanya kazi zake, klipu mbalimbali ambazo zimetambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anafurahisha, lakini kwa namna moja ama nyingine hayo ni masuala ambayo katika harakati za maisha. Mtukufu, mambo vipi?
Da, poa poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona umepoa mwanangu.
Hamna, kawaida tu.
Vipi kazi haziendi?
Zinaenda hivyo hivyo kibishi tu.
Ndio. Jina la Mtukufu ndio hivyo hivyo. Unajua mtukufu yani mtu mtakatifu, yani mtu ambaye hana mambo mengi yani.
Ndo hilo hilo jina.
Ndio hilo hilo. Kwa hiyo ni mtu mtakatifu sana.
Mtu mtakatifu mtukufu.
Mtukufu mwenyewe. Sema mtukufu, nakula nini?
Nakula ugoro.
Nakula ugoro. Nani? Ndio. Pengine labda tungependa kufahamu kwa mtu ambaye anakutazama kupitia The Judges TV, ningependa kufahamu kiundani zaidi hii swala la kuanza kufurahisha ama kuchekesha comedian lilikujaje kutokana na namna jinsi wewe mwenyewe ambavyo ulivutiwa nalo ukaona mimi naweza nikafanya hiki kitu.
Da, ili swala hili sababu nilikuwa nacheki mitandaoni naona wenzangu kama ambao wapo umbo kama langu mimi, nikawa nawaona wanachekesha chekesha, na mimi nikaona kumbe na mimi hii kazi naiweza, ndo nikaianzisha hii kazi hadi leo hii mnavyoona nachekesha chekesha yani.
Ndio. Lakini tunaweza kusema umefanikiwa kiasi gani toka umeanza kuchekesha nini na nini?
Da, nimefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini ndio hivyo tena bado naendelea.
Na ukati tamaa.
Sikati tamaa.
Ndio. Pengine labda ni nani ambaye alikuvutia kwenye masuala ya comedian?
Da, wapo wengi sana, wasanii ni wengi sana.
Ndio. Unaweza kusema yule role model wako ambao yani kila siku ukiamka lazima ufikirie kwamba kwa nini yeye akatoa kitu gani na mimi nitoe kitu gani, nitoke engo gani? Yani yule ambaye kikawaida unamkubali sana katika ama comedian wote ambao tumeona watu wengi akina Senga Pembe, lakini bila kusahau watu wengi sana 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 sana.
Da, kuna Senga na Pembe, hao ndio wananifurahisha sana.
Ndio, umewahi labda ku communicate nao kwa labda unaweza kuwatafuta, mnaweza kupiga story mbili tatu kwa ajili ya kuandaa project mbalimbali kwa ajili ya kufanya kitu ama kazi kwa pamoja.
Da, ndio hivyo tena, ndipo bado nipo kwenye maharakati, nataka nitoe nao kitu.
Ndio. Ya, mwitikio wao, yani namna jinsi ya kusupport kile ulichonacho umekuwaje?
Da, hivyo hivyo tu wanazidi kunicheki, si unajua tena.
Ndio. Ndio. Pengine labda ukitazama kwa namna moja ama nyingine jinsi wewe mwenyewe ambavyo umekuwa ukifanya kazi zako, ni changamoto gani ambazo umekuwa ukikumbana nazo kutokana na umbo lako, watu hawakuchukulie poa?
Da, kiukweli changamoto ni ndogo ndogo tu, sio kivile sana, labda kutembea tembea umbali mrefu nini, wakati mwingine unakuwa unachoka.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kwako.
Labda kuna zingine unacheza unakimbia nini. Mimi siwezi kukimbia umbali mrefu, kwa hiyo ndio hizo changamoto.
Ndio. Kuna clip moja ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ukiwa makaburini.
Na pengine wewe haikuletea mazingira yale kwamba labda chochote kinaweza kutokea, alafu muda huo ndio hivyo changamoto?
Siku ile bwana ndivyo tena nilikuwa naenda makaburini pale, kumbe watu wakawa na harakati wanazika pale.
Ndio.
Kwa hiyo kufika hivi nikakuta watu wanazika, nikabidi niondoke kwanza. Walipomaliza tena ndo nikarudi kumalizia shughuli yangu.
Ukarudi kumalizia shughuli yako. Ndio, pengine labda tuelezee situation ilikuwepo pale, ugumu wa kazi ile, namna jinsi ambavyo mlikuwa mnashoot ile kazi.
Ugumu haukuwa ugumu sana, ilikuwa kawaida tu.
Ndio. Kwa pengine labda kwako wewe kutokana na hiki ambacho unakifanya, hatuja kuona ukiwa kwenye stand up comedian, bila shaka umedili katika hizi na ambavyo unavifanya. Pengine labda tutarajie kwamba tunaweza kumuona Mtukufu akisimama kwenye stand up comedian, kwa mfano tumeona Cheka Tu.
Ndio hivyo, bado nipo kwenye maharakati. Kwa hiyo mbeleni hapo mtaniona na mimi nasimama hapo kwenye Cheka Tu.
Kwa hiyo tunaweza kuona mambo makubwa zaidi kusimama kwenye Cheka Tu stand up comedy.
Sababu sinajua tena mwanzo mgumu. Kwa hiyo mwanzoni hapa nikishaona hapa fresh ndo nitapiga hatua nyingine.
Ndio. Utapiga hatua nyingine.
Huwezi kaingiza vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ndio. Labda kuna movie yoyote ama tamthilia yoyote ambayo umewahi kuigiza kwenye maisha yako toka umeanza kazi hizi za kuigiza?
Da, hamna tamthilia yoyote niliwahi kuigiza.
Labda mipango yako ipoje katika hili, licha ya kwamba nasema kila kitu huanza kwa kusema mimi naweza, na kuna kuwa na namna jinsi unapanda ngazi kwa ngazi.
Da, labda kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi bado nawaza ambacho hiki hapa bado nakifanya. Labda kwa baadaye ndo nitafanya maharakati mengine.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ukitazama kwa namna jinsi ambavyo mmefuatilia na wengine wanachokifanya, supporter hao wenzako ambao unafanya nao, pengine wao kwa pamoja kwa ujumla mmetengeneza kama kundi ama mpo katika kampuni fulani ambayo inahusika na hivyo vitu, ama mnafanya kazi zenu kwa namna ipi?
Da, si tumetengeneza kama kundi la watu wanne tu, si tupo wanne.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tunashirikiana kufanya hii kazi.
Ndio.
Sapota yao ni kubwa sana kwangu mimi.
Lakini kwa namna jinsi ambavyo maelewano fresh nini kila kitu kinaenda sawa.
Yaani maelewano yapo vizuri kweli.
Ndio. Pengine labda mipango yako ni ipi kwa hapo baadaye kutokana na hiki ambacho mnakifanya kwako binafsi?
Yaani mipango yangu mimi nifanye makubwa tu.
Ndio. Ufanye makubwa kwa sababu wewe ni mtu mkubwa.
Nifanye makubwa.
Ndio. Vipi chips kuku tunapata leo?
Chips kuku zipo kama zote.
Chips kuku mwanangu ile niliona umetisha sana.
Ile nilitisha kweli.
Unakula chips kuku mwanangu, sasa manyoya yale mwanangu, uogope kwamba machafu unakula chips kuku nini?
Japokuwa watu waliripoti ile chips kuku ile, wakasema idea si ni nini, nimechukua idea ya kwao, lakini na mimi nikabidi niripoti ndo ikafunguliwa.
Ikafunguliwa. Yeah, fresh sana mwanangu. Pengine labda ungependa kuambia nini mashabiki ambao wanakutazama kwa hivi sasa, lakini pia kutokana na kazi zako ambazo unazifanya?
Da, mimi napenda kuambia wazidi kunisapoti.
Ndio.
Wazidi kunipa support tu, mimi ndo nitachoomba.
Ndio. Kuna kitu nimekuona ama kwenye tamthilia moja kwenye tangazo la Mama Kimbo. Pengine labda mipango ipoje katika hili swala? Je, mambo yalienda tofauti ama pengine unapenda kufahamu na wewe upo kwenye ile tamthilia au ipo?
Mimi sipo, mimi nilipiga tangazo tu. Nikapewa changu, nikatembea.
Kwa hiyo unaangalia tu chako mwanangu.
Nikawa naangalia changu tu.
Kwa hiyo ushakuwa mtu mkubwa, basi tugawane hicho kitu.
Siku nyingine.
Siku nyingine wapi nitakubali mtukufu bwana wewe.
Basi ukianza kuondoka nitakufanyia mazingira.
Unanifanyia mazingira. Umemsikia ananifanyia mazingira.
Wewe usijali.
Wewe unakula mikate peke yako mwanangu, yani hata kunishtua. Oh mwanangu Waluwalu uko wapi? Oh, njoo huku tule chips kuku pamoja.
Hamna.
Kuna kitu leo mkate umeingia huku.
Ipo au niagize iletwe sasa hivi hapa.
Agiza, agiza.
Oh, leteni chips kuku hiyo.
Fresh sana, umetisha sana mwanangu.
Da, fresh.
Kwa hiyo yani mipango ilikuwaje kwenye nani? Yani kwamba yani kwenye ile tamthilia labda kuna na mipango yote kwamba labda unaweza ukaingia kwenye tamthilia yoyote hizi ambazo tunaziona?
Hilo kwa sababu hayo yanakuwa ni masuala ya kwa wenyewe. Ukiona mimi nawafaa wanifuate.
Ndio. Kwa kila kitu wewe unawasikiliza tu.
Na mimi nawasikiliza wao tu.
Ndio. Pengine labda kwa kumalizia, nafasi yako ya mwisho, kuna kitu gani ambacho tukitarajie kutoka kwa Mtukufu? Kitu gani ambacho yani tutarajie kutoka kwa Mtukufu?
Da, mimi mtarajie makubwa tu mbeleni hapo.
Ndio, lakini mtu akitaka kutafuta anaweza kukupata katika platform zipi?
Yaani hivi
Yani akitaka kukutafuta kwa Mtukufu bwana, nataka mimi kuona vitu vyake. Yani Facebook, Instagram, wapi huko, yani kazi zako nini mtu anaweza kuzipata katika mazingira yapi?
Instagram na TikTok na YouTube.
Unatumia jina gani nini?
YouTube natumia jina Mtukufu Comedy.
Ndio.
Instagram natumia Mtukufu na TikTok Mtukufu.
Ndio. Sasa ile Instagram kuna akaunti nyingi zingine inaitwa official Mtukufu, si zingine Mtukufu underscore, si sasa akaunti hivi ni ipi na nani ni sawa? Ipi ambayo ni sahihi kati ya hizo official Mtukufu, official Mtukufu, kuna Mtukufu, kuna ingine Mtukufu underscore, ingine Mtukufu lili. Yaani watu sasa tunashindwa kuelewa akaunti halisi ni ipi.
Ya official Mtukufu ndo yenyewe ile.
Ndo yenyewe. Fresh sana mwanangu.
Da fresh.
Sasa mwanangu, mimi nakupa nafasi ya kufunga kipindi hapa. Oh, ongea mawili matatu nini, piga piga mambo huko. Tuchekeshe kidogo basi.
Da, leo
Tuchekeshe kidogo mwanangu.
chekeche leo vimenikimbia kidogo hapa, bado vimenikimbia kidogo.
Vilini vya kukimbia.
Sinajua tena vile vitu hadi upangilie.
Mwanangu, tufurahishe kidogo basi.
Hamna. Siku nyingine.
Shindwa kutupa mstari hata viwili vitatu nini.
Sinajua tena nimeviandika, kwa hiyo vile hadi nivisome nini.
Fresh sana. Fresh sana mwanangu, umetisha sana. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, kama unavyoona bwana, tupo na mzee mzima Mtukufu, mtu mkubwa sasa hivi bwana, usimchukulie poa. Anafanya mambo makubwa sana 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 na tisha huko mitandao ya kijamii, lakini pia bila kusahau katika platform zake ambazo amezitaja hapo kwamba yeye anapatikana pale Instagram kwa jina official Mtukufu, lakini bila kusahau kule TikTok ambao ni moja mtandao ambao nimeona Mtukufu anatisha sana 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 sana. Na kama ambavyo umemsikiliza, ameahidi mambo makubwa kwamba bwana, tusubiri mambo makubwa yanakuja, mambo mazuri matamu ya kushindia kesi mahakamani. Hayo mambo na imani ukija kuyatazama, ama ukienda kutazama zile kazi zake ambazo unazifanya, yani wewe kama umepata mke huna haja ya kwenda kulipia mahali, yaani ukipeleka zile tu kazi zake basi, yani watu wakicheka, wako wakicheka, wewe utakuwa umeshalipa mahali. Yani hata ukienda benki ni nini, kazi za kuombea mkopo benki. In short ndo mambo makubwa ambayo anafanya Mtukufu. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa nakuletea interview, lakini bila kusahau tutapiga story mbili tatu na wale members ambao anafanya nao kazi Mtukufu. Tutapata mengi zaidi kutoka kwao, nini ambacho wao wanataraji kukifanya zaidi na namna jinsi ambavyo wanaonyesha support kubwa kwa Mtukufu kuhakikisha kwamba kazi zinaenda.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTCDrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora.